Wakati upande wa wananchi Young Africans wakilia na masuala ya utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji wao, watani wao Simba Sports Club napo bana hakupo shwari, na kuna jambo kama ambalo limejitokeza ambalo linamhusisha Jonas Gerard Mkude. Simba nao wamemsimamisha kiungo wao Jonas Mkude ambaye hayupo kambini tangu kikosi hicho kilivyorejea nchini kutokea Afrika ya Kusini kucheza mzunguko wa kwanza hatua ya robo fainali dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Taarifa kutoka Simba zinaeleza kuwa siku ya pili baada ya kurejea kutoka Madiba kule kwa mzee Madiba South Africa, ambayo ilikuwa ni Jumanne ya Mei 18 mwaka huu, wachezaji wote wa kikosi hicho walirejea kambini, ila Mkude hakuwepo tena bila sababu maalum ambayo ilikuwa inazungumzwa. Siku aliyokwenda kambini Mkude alitoa sababu ambayo ilimfanya kushindwa kwenda kambini kwa wakati, jambo ambalo si kocha Didi Gomez wala manager Patrick Rweyemamu aliyekubali hiyo sababu ambayo Mkude aliweza kuitoa. Baada ya Mkude sababu yake kushindwa kukubalika, alisimamishwa na kutakiwa kuwa nje ya timu mpaka mchezo wa marudiano na Kaizer Chiefs utakapopita. Taarifa zilieleza zaidi kuwa hata mara baada ya mechi ya Kaizer Chiefs kumalizika, kiungo huyo amekataliwa kurudi kambini ili kujiunga na wenzake kuendelea na majukumu yake ya kila siku kama ilivyokuwa hapo awali. Swala hilo, taarifa ambayo nimeipata linaelezwa kuwa ni la kinidhamu ambalo bado halijawekwa wazi Simba kuwa Mkude amefanya nini. Tayari limepelekwa hadi kamati ya nidhamu ambayo itatoa adhabu yake baada ya kumsikiliza kiungo huyo. Swala la Jonas Mkude kusimamishwa au kufanya utovu wa nidhamu imekuwa kama kawaida yake mwamba, kwani hata miezi mitatu haijafika ni au haijamalizika aliwahi kufanya jambo ambalo kama hilo na akasimamishwa na kupewa adhabu ambayo aliimaliza na kurudi kambini, na stori zilienda mbali sana. Nakumbuka at that time hadi wachezaji wenzake wakasema kama Mkude atarudishwa kikosini bila ya idhini yao kama wachezaji, basi hawatocheza kwa kushikamana kama ambavyo dhima ya Simba nguvu moja inaonekana kuwa katika siku zote. Badala yake walimsamea wachezaji, uongozi, benchi la ufundi na Mkude mwenyewe akaomba radhi kupitia mitandao yake ya kijamii na ukurasa official wa klabu ya Simba, na uongozi wa Simba ukamsamehe na hatimaye akarudishwa kambini kuendelea na majukumu ya mchezo au michezo mbalimbali ya Simba. Uongozi wa Simba wanatakiwa kufanya maamuzi sahihi, ama mamaneja wa mchezaji pengine wanapaswa kumtafuta mchezaji mtaalamu wa saikolojia ili aweze kumsaidia kutatua ishu zake za kisaikolojia. Jonas Mkude anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora sana na wachezaji waliohudumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Watu wanajiuliza, zimekuwepo hizi tamaduni za baadhi ya wachezaji wa Kitanzania kupewa lile joho la utovu wa nidhamu wanapokuja swala la wao kudai maslahi yao. Lakini kama ingekuwa ni swala la maslahi kwa Jonas Mkude ndani ya klabu ya Simba, pengine ingekuwa imeeleweka katika mazingira fulani na taarifa tungekuwa tumeshazipata. Lakini nafikiri inawezekana ukawa ni msimu wa mwisho huu pengine kwa Jonas Gerard Mkude kuendelea kusalia kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Ni dhahiri kama inaonekana kashindikana na inabidi wamwache pengine aweze kuenda sehemu nyingine sasa, kwa sababu amekuwa kama chambo hivi ya bosi yani. Akizingua watu wanakuja na taarifa zao, akionekana kutoka mstarini watu wanakuja na maamuzi yao. So hii ni moja kati ya taarifa ambazo zimeendelea kuchukua headlines kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na ni rasmi kwa mujibu wa taarifa kutokea chanzo cha ndani cha klabu ya Simba kinaeleza kwamba Jonas Gerard Mkude amesimamishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Nini maoni yako? Niandikie hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja.